Namna ambavyo tumefanya hamasa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, uliishia hapo. Tuje hapo lakini tuendelee na swali, ilikuja kuzungumzia vyote ambavyo vimetokea kwenye mechi ya leo.
Ya, tumefanya hamasa kubwa sana safari hii sana yani. Najua watu mioyo ilikuwa chini, tayari tumeshapoteza robo finali sita, tayari tumeshapoteza mabao 2-0. Watu walikuwa wako hawajiamini, wako very desperate. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yetu kuwaaminisha watu ya kwamba hili linawezekana na hii tunavuka. Kwa hiyo tukafanya kazi kubwa, tumeenda Mbezi, Mbagala, Tandika, tumezunguka kila kona ya Dar es Salaam kuwahamasisha watu na kuwaaminisha watu ya kwamba hii tunavuka, na kweli tumevuka. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wote wa Simba. Hii tulioipata leo ni historia yetu sisi, tunaimiliki sisi, yani ina hati miliki ya Simba Sports Club. Kama tunaweza kwenda kuisajili COSOTA, hii ni haki yetu. Wa 98, wa 93 wana historia yao, wa 2003 wana historia yao, ya miaka 70 huko wana historia yao. Hii sisi ni mali yetu, tunaweza kutamba nayo kadri tunavyoweza, ya kwamba katika wakati wetu tuliipeleka Simba nusu fainali ya michuano ya CAF.
Mechi ambavyo umeiona hii leo, bao la Elie Mpanzu, performance nzuri ya Musa Kamara Pimpin, bao la striker refu kuliko goli na vingine vyote ambavyo umeviona, ikiwemo mashabiki ambao wamejitokeza kwa namba kubwa.
Mechi ilikuwa tough. Unajua mechi hii kila mmoja alikuwa anatamani kipindi cha kwanza tunaenda na bao 3 mkononi, ili tukirudi kipindi cha pili na yeye mpinzani wetu awe na kitu cha kutafuta. Baada yake ikawa 2-0. Maana yake tunarudi kipindi cha pili, mpinzani wetu bado ana advantage, akaanza kutuletea manjedekwa pale, anaringaringa uwanjani, anajitingisha tingisha. Na kweli wakaweza kuwa compact, tukamaliza kwa 2-2 bila, ikawa ni 2-2. Penalty kusema kweli ndio the most big man katibu.
Ndugu yangu. Katibu kumbatio lalisikia kabisa hilo. Amebeba leo katibu. Katibu Maria.
Tumevuka.
One minute. Coach. Okay. Now it is possible now.
Hey coach.
Semaji. Kumbatio la moyoni hilo kabisa. Kumbatio la moyoni.
Congratulations. You made it.
Kumbatio la moyoni kabisa.
Thank you. One more, one more, one more, inshallah.
Yeah, one more.
One more. Let's not celebrate too soon.
Inshallah. Okay.
Semi-final, final. Then we can celebrate.
Sure.
Inshallah.
Okay.
Mimi nafikiri haitakiwi kuwa muda wa hotuba nyingi. Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza vizuri. Muhimu sana ni tunawapa hongera nyingi sana kwa kweli, hamjaivusha tu Simba, wapenzi wa Simba, lakini mmeivusha Tanzania. Kama tulivyosema, hii tunavuka, na mimi naamini tumevuka kwenda nusu fainali, lakini tunachokitaka sasa hivi tunataka kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaamini hiyo kazi mnaiweza, sababu tunayo, uwezo tunao na nia tunayo. Kwa hiyo kama mnavyo wenzetu wamefika fainali lakini wameshindwa kulichukua. Sisi kwa sababu tunajulikana kwamba nchi hii ndio sisi wa kimataifa, sisi tunakwenda kuchukua. Sasa hivi kauli yetu sio tutavuka, sasa hivi kauli yetu tunalichukua. Ili tunabeba. Ili tunabeba.
Asante. Simba ubaya. Mimi nafikiri leo sio siku ya hotuba, ila kwa kweli it was hard but we made it. Congratulations brother and the viongozi wote wa Simba. Na nikiwa kama kiongozi na tumeweza kufika, tumefanya vizuri, niwapongeze sana viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini wachezaji wote na timu ya ufundi. Kwa kweli bahari kubwa huvukwa, na kwa kweli tumevuka kwa kishindo.